Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 8:6.
Wakorinto wa kwanza 8:6. Wakorinto wa kwanza 8:6.
Tunataka tumjue huyu Mungu jinsi alivyojieleza na sio anavyoelezwa.
Naam.
Wakorinto wa kwanza 8:6.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Alafu hebu rudia tena.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Hebu rudia tena.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
Maliza. Subiri. Aliye Baba, Mwana na Roho.
Aliye Baba, aliye Baba.
Aliye Baba, Mwana na Roho. Hebu rudia tena andiko.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba.
Alafu sasa huyo sisi tunamtoa wapi huyo Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho, wakati Biblia inazungumza lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Sasa sisi huyo Baba, Mwana na Roho tunamtoa wapi?
Biblia.
Lakini leo utasikia mtu anakuambia Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Sasa kama kuna hilo andiko, wote tunahitaji kujifunza kwamba Mungu ni Baba, Mwana na Roho.
Naam, amina.
Sasa nisomee kitabu cha Yohana 8:54.
Yohana 8:54.
Tumuulize Yesu, huyu Mungu ambaye tunapaswa kumjua na kumwabudu ni nani?
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe
Akasemaje? Anasema nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu, anitukuzaye ni Baba yangu, anitukuzaye ni Baba yangu, ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Hebu rudia tena. Rudia tena. Alafu kwa hiyo kumbe Mungu wetu sisi kwa mujibu wa Yesu Kristo anasema hivi, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, anitukuzae ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Kwa hiyo Mungu wetu sisi kwa mujibu wa Yesu Kristo ni baba yake.
Naam,
Ni baba yake, si ndio?
hilo ndilo neno la Bwana. Naam.
Sasa nisomee kitabu cha Yohana 6:27.
Yohana 6:27.
Maana tumeambiwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lifanyeje?